我丁玲玲此生只和一个男人有过肌肤之亲，那就是您的儿子。
Basi leo binti ameamua kuweka wazi kabisa ya kwamba haijawahi kutokea mtu mwingine yoyote isipokuwa mwanao tu.
有过。
Sasa hey, Ye Kai akasema hivi, Lilin, mimi na wewe kufanya lini tumewahi kufanya?
我们在边
Ina maana ulikuwa umesahau wakati tulivyokuwa kule mpakani,
解之毒铁心兰，
我记得
ile sumu ulivyokuwa umepewa na Chino, unakumbuka ulikuwa
天际。
千金饮是不假，是千金饮，至阴至柔，你
ujikumbuki? Sasa siku hiyo ilikuwaje? Siku ile yaonesha basi binti Chuinong amini alipofanya kile alichofanya kumpa kijana sumu.
所以这
Tulimuona binti huyo alivyohangaika kwenda kumwomba kaka yake msaada.
子之身才
Lakini sasa leo anajieleza. Inawezekana alifanya kitendo wakati kijana akiwa hajitambui, utundu uliokithiri. Sasa akiwa hajitambui kijana wa kiume, hebu tuambiane, je, antena inakuwa iko juu au inakuwaje?
条件细人。
林烈，
Sasa baada ya kuona anahukumiwa akakimbia.
跑不远的。
Mwache aende, mwache aende.
真 是太蠢了。
Ila na mimi ni mjinga sana.
是过我，我已经不是童男子了，
Mwalimu wangu alishanifundisha vitu kama hivi kitambo tu.
才失了处子之身呢。
Mwisho wa siku sasa nampoteza kirahisi tu.
这 么长时间，他为了我付出牺牲的。
Unajua hata hivyo amejitoa mara nyingi sana kwa ajili yangu.
行了，
Kwa nini sasa mama umemfanya ajisikie vibaya namna hiyo?
就当是给娘一。
Hii ni kazi yangu kama mama kuhakikisha kwamba mwanangu hapitii katika mazingira yasiyofaa.
怎么样？
Sasa umeonaje?
还不知道？
Kama leo tusingejua.
娘，还是您向着儿子，
Kwa hiyo mama, kwa hiyo umtafuti mwanao.
娘该谢谢你，
Wewe ndio ambaye natakiwa niwe nahangaika na wewe kwa sasa.
想不通这些。
Kama si wewe, hata nisingejua baadhi ya vitu vingine.
这个你还是还给丁姑娘，就说这个媳妇儿我
Basi akampatia kitu akamwambia, sasa chukua hii. Mwambie hii ni zawadi tu.
幸福，
Nia yangu ni kwamba nyinyi wawili muweze kuwa na furaha.
娘也该去过自己的生活了。
Hata hivyo sasa ni wakati wangu mimi pia kuishi maisha yangu ya kawaida.
带他回来看你。
Basi kijana akafurahi sana mama alipoonesha nia ya kwamba anataka kumpa baraka.
哎，
Na hata baada ya kuondoka tunaona uso wake unatabasamu. Hii inaonyesha kwamba ni ukweli imetoka moyoni, sio kama ilivyokuaga enzi za kina Makucha. Anaonyesha kama anambariki mwanae akaolewe, alafu akitoka tu mwanae namna hii uso unakuwa umekunjika. Basi ilibidi binti aanze kufanya zile tunasema a pay respect, amuage babake. Unajua babake sasa ameshaaga dunia.
送
Kwa hiyo alikuwa anaagwa kwa heshima.
发丧的信也已经发出去了。
Basi anaarifiwa kwamba tayari tumeshapeleka barua kila pahali na kuwaarifu watu wetu wa karibu.
在
Na anayemwambia hivyo ni Yang Feng.
咱们开始吧。
Sasa wakati wetu umefika, vita ianze.
你们先下去，我想再陪我爹待一会。
Hebu ambia kila mtu atoke, nataka kubaki mimi peke yangu na baba tu. Zingatia kusubscribe mtazamaji, zingatia kusubscribe, hakikisha unabofya pia alama ya kengele. Ni muhimu kusubscribe katika YouTube yangu hapa, na hakikisha basi vile vile pia ikiwa unataka kutangaza biashara yako nasi, basi unaweza kunitafuta kwa namba za simu. Binti akasema, baba, nakuja kukupa company. Aliona kuliko basi aendelee kuishi wakati babake ashakufa. Hamna haja, alikuwa ameshajiandaa na kisu anacho. Basi akawa amekikamata kile kisu, anajitaka ajikate koromeo. Kwanza kakiangalia kilivyo kikali, fumba macho, lakini kuna mtu akampokonya kile kisu kwa nguvu za ajabu sana. Kisu kile kikaenda kikadondoka sehemu nyingine kabisa. Ni nini ambacho kimewezesha basi kisu hicho kupokonywa? Pana mtu juu pale ambaye inaonekana basi sio mwingine ni Brother Lu.
你为什么要拦着我？
Brother Lu binti akamuuliza, mbona unanizuia?
因为死了要比活着更容易。
Wajinga tu ndo watachagua kujiua kwa sababu kujiua ni rahisi.
小姐，遇 到什么事儿都会自己站起来的。
Lakini kwa mtu mwenye akili kama wewe huwezi kuchagua option kama hiyo.
提你，你父亲一死他乡，按照你们大漠城的规矩，应该由长子或者长女用番旗给已故的亲人指路。
Swala la baba yako na kifo chake jinsi gani kimetokea, hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvifikirie sana. Ikiwa unataka baba yako apumzike kwa amani, achana na mambo ya kujiua.
也应该给你爹送完葬吧。
Kwanza hakikisha mazishi ya baba yako yamekamilika na mambo mengine yote yako sawa.
Binti akasema uko sahihi kabisa, siwezi kufa kwa sasa.
现 在不能死，
Japo kwa sasa
我要替我爹
nitahakikisha kwamba mazishi ya baba yameenda vizuri.
去极乐净土
Acha tumpumzishe baba kwa amani.
报仇。
Halafu baada ya hapo nitaamua kulipiza kisasi.
陆小霞，
Lu Xiaojia,
你是他的好兄弟，
wewe si ndio kaka yake? Anamaanisha Fu Hongxue.
你早就为他辩白了，
Na umekuwa ukimtetea kwa muda mrefu, lakini leo hujamtetea.
偏你没有，在你内心深处，你也怀疑他是凶手。
我想
Ni kweli na wewe pia unaamini kwamba yeye ndio muuaji?
我们不知道的事情。
Fu Hongxue的刀，
Naamini kuna jambo zaidi ya hilo. Fu Hongxue ndo atakayekuwa amemuua babangu. Nimeonyeshwa mpaka upanga ambao ni wa kwake uliotumika kumuua.
众口铄金。
Unaona sasa, wewe mara kwa mara huwa sio mtu unayeamini haraka. Na hii ndio ambayo inakusumbua wewe.
我一步错，
Nimekuwa nikifanya makosa mara kwa mara,
错付了今生。
na haya makosa yamenigharimu.
琳琳，别跑！
别过来！
琳琳，当心，前面危险！
别过来！再过来我跳！
Sasa binti anatishia kwenda kujirusha kwenye bonde refu sana. Ikabidi kijana ambembeleze sana.
信任的，可是你
Ulisema kwamba tutaaminiana haijalishi jambo gani litatokea, lakini mbele ya mama yako ukawa unanikana
信任过，
你过来！
wewe. Hapana, nakuamini.
别过来！
Unaniamini wapi wakati uniamini wewe?
不 要，我不想。
Sitaki hata kusikia kitu chochote unachoniambia. Kidogo si akateleza. We kama masihara bwana. Binti akajikuta yuko kwenye ile bonde. Sasa alitaka kujirusha. Mbona basi asijiachie? Anataka asaidie. Nisaidie. Nisaidie, Shoya, nisaidie.
你别动！
Sasa ulikuwa unajirusha wapi na wewe? Hii kujirusha na kujitupa kwenye mabonde marefu, mtu haogopi kufa. Hii ni ya mtu mmoja tu. Huyo mwamba huyo anaitwa Fu Hongxue. Huyo anaweza karuka mbali.
我知道，
Anafuata mwanamke, lakini mwanamke kuna wakati atamuamini.
爸呀，
Sema sasa mimi sijui kama ataweza kujishika pa muda mrefu.
这儿了怎么
Binti akajitahidi kinoma kujishika pale.
就吃？
Sema sasa kama nikifa ina maana nitaenda kuliwa na mafisi.
吃了我可怎么？到时候就毁容了。
Sasa unajua tena nitaharibika mwili wote.
我的大哥
Alafu nitamisi sana kakaangu.
对我那么凶，可是我知道他是对我最。
Sasa hivi anaweza akawa ni mtu wa mieyusho, lakini kuna muda ananichukuliaga mimi kama mdogo wake.
陆小佳哥三
Alafu nimemisi Lushojia. Alafu pia na mdogo wangu, kakaangu, mdogo wangu wa tatu na kakaangu wa nne.
这给我盛大的婚礼，
Na walikuwa wamepanga kunifanyia harusi kubwa.
头疼了，
Sasa kila kitu ndo kimeishia hapa.
死在这儿。
Nakufa. Hasa mwamba yuko tu pale anamwangalia. Akaanza kutafakari, sasa atumia mbinu gani? Kila mbinu anayofikiria.
别说傻话，
Hebu acha ujinga bwana.
我今天才知道，
Leo ndo nimejua kwa kiasi kikubwa ni kiasi gani umenisaidia.
受委屈了。
Na mimi ndo ambaye nakufikisha wewe katika hali kama inakupitisha katika wakati mgumu. Wewe ndio mwanamke ambaye mimi nakupenda, mwanamke ambaye najua kwamba utakuwa na mimi maishani mwangu. Siwezi kukuacha uteseke tena na siwezi kuacha jambo lolote baya likutokee. Akamwambia basi ni sawa, usiwe na wasiwasi tena kuhusiana na mimi.
我这
Mchizi akaanza kujitahidi sasa jinsi ya kumsaidia. Pale kwenye bonde pale, na yeye akawa sasa angalia jinsi mambo yalivyo ya hatari. Binti yuko mbali, kashajitahidi kujishika pale kweli kweli. Haya, anamwambia sasa kuwa makini. Kuwa makini. Xiaoye, kuwa makini. Haya, anamwambia Lin Lin, naona kama sitaweza. Anamwambia na mimi nimeshindwa, siwezi kujishika tena. Chizi akaruka kamkamata. Ruka kamkamata pale. Sasa angalia.
别往下看，
Anamwambia usiangalie chini.
小叶，你放手吧，不要救我了。
Sasa anaanza kumwambia bana, Xiaoye, usinisaidie, mimi sitaki wewe ujiingize kwenye hii.
不要放弃，你记住了，生死，
Hebu acha kuongea ujinga. Acha kukata tamaa. Kumbuka maisha na kifo. Mimi na wewe tutakuwa pamoja.
答应我，只要你不放弃，
Lazima nifanye chochote ile kile kukusaidia. Usikate tamaa. Basi akafanya kitu cha kipekee, lakini kile kitabu muhimu zaidi ambacho basi kimekuwa akikihangaikia siku zote, kile kitabu kikadondoka.
太巧。
Akamwambia hivyo visu ambavyo nimeviweka haviwezi kudumu muda mrefu, tujitahidi basi nikutoe hapo. Ikabidi sasa amvute kwa juhudi zote. Haijalishi kile kitabu cha Life and Death kimedondoka, lakini ajitahidi sana kumsaidia. Kwa hiyo basi inabidi amtumie jamaa ampande kama ngazi. Umeona kazi hiyo? Basi hili ndio jaribio la mwanzo au la kwanza ambapo hawa wawili wamejikuta katika hali ngumu kabisa. Na wanatakiwa kusaidiana katika mazingira kama haya ili kusudi waweze kupona. Sasa kwa hiyo alijitahidi sana kujivuta taratibu ili kusudi aweze. Kijana naye akageuka taratibu, naye akawa anachomoka kutoka pale. Yeye sasa ni wa mwisho, yuko chini. Atafika. Hii ilitakiwa ateleze bwana. Unajua kuna ile unamsaidia mtu alafu ukishamsaidia wewe ndo unaanguka sasa. Lakini sawa basi, hao wenzetu hawatakagi kutabiriwa. Madirector wenzetu hawa hawatakagi eti ujifanye unajua kinachofuata. Basi wakakumbatiana vizuri.
无论生死，我们都要在。
Na kweli ulisema mimi na wewe haijalishi nini kitatokea tutakuwa tu pamoja siku zote. Kumbe basi ulikuwa unanisikiliza.
说理才行。
Ni kweli.
你这么快就反悔了？
Alafu wewe basi acha mimi niruke.
死了算了。
We unataka kuruka tena, acha ujinga.
姑奶奶，我听你的。还
Mimi niko hapa, niko tayari kukusikiliza.
琳琳，
Lilin,
我想问你件事儿。
kuna kitu nataka nikuulize.
嗯，看在你救我命的份儿，
Kwa kuwa umenisaidia, kwa kuwa umeniokoa, haya niulize.
那件事儿，
Kwa nini sasa hukuniambia tangu mapema?
嗯，说，有意思说，
Binti anaona aibu. Bwana usiseme. Mimi siwezi kusema hicho kitendo.
怪你都怪我。
Sio makosa yako. Hayo yalikuwa ni makosa yangu mimi. Mimi ndo nilikuwa mjinga kabisa.
不过，
Alafu sikulaumu sana. Unajua hata hivyo nilikuwa nimepewa sumu, sikuwa najitambua.
要不你给我讲。
Hata niliporudi kwenye fahamu zangu inaonekana kabisa nilikuwa sijui kama nimepewa mzigo.
说了，
Bwana usiseme hivyo.
我只是动口不动手，
Najua mimi ni mwanaume ambaye niko rijali.
无声息的。
Kwa hiyo sasa unajua katika kitu kama hicho ilibidi nijipange.
啊你
Bwana nitakupiga usiseme.
啊，
Mtoto anajilegeza nini?
不 过真的很，
Kila kitu kiko sawa, mbona kama umechoboka? Jamaa akaangalia tu.
琳琳，
Yaani imagine alishawahi kulala nako lakini hajui kumbe.
我们成亲吧。
Basi tuoane.
你说什么？
Binti anajidai eti kigugumizi eti umesemaje? Umesemaje?
没听到。
Mimi sijasikia bwana, sema kwa nguvu. Basi kasubiri kwa hamu zote. Kijana kamkamata mkono namna hii.
从前有个混球，
Basi wakati fulani kuna mtu mmoja mjinga ambaye alikuwa hajawahi kujua wewe ni mtu wa namna gani.
珍惜，嘲笑你，
Alikuwa akikuchukulia poa. Lakini siku moja akaja akaelewa na kubaini ya kuwa hawezi kuishi bila ya wewe.
再也离不开。
Kwa hiyo akaamua kukuchagua uishi naye katika maisha ya sasa na maisha mengine yajayo.
下辈子我给你当牛做马。
Basi maisha kuanzia siku hiyo tutakuwa pamoja. Kitambaa chekundu kile ndo maana yake kwamba wamechumbiana.
嫁给我好吗？
Ka propose pale. Je, uko tayari tufunge ndoa? Hatari hiyo. Binti anajishauri shauri kwanza. Unajua lazima kwanza usitikie haraka haraka kwanza. Unajifanya unachelewa chelewa pale. Eti kaka fungue eti, hebu geuka huko. Geuka tena.
说句话呀！
Hasa unijibu kwanza ndio au hapana. Wewe geuka. Haya, mbwembwe zimeanza. Sasa wako kwenye bonde eti kamrukia.
给我当牛做马的吗？
Si umesema nikisema chochote utafanya. Haya, nitembeze umenibeba. Haya, sasa ni utani umeanza. Sijui kwa nini bado wanacheza hapo sehemu ya hatari. Basi wakaanza kuzungushana kizunguzungu sasa. Zungushana wewe, zungushana. Haya, zungushana, zungushana. Wakiwa pale akatokea tai. Wote wakaanza kumshangaa yule tai. Huyu tai anaelekea wapi? Kwa nini amepita katika eneo lao na kwa nini amepiga ule mlio? Lakini wakati huo basi usisahau ya kwamba tuna msiba. Ma Kongqun hayupo sasa hivi na ni mtu mmoja ambaye anaweza kusema amekuwa ni mtu mashuhuri kwa muda mrefu sana. Yani Ma Kongqun ni ngumu sana kwa kusema ukweli, labda tuseme tu ukweli, ilikuwa ni ngumu sana kumuua. Ni mtu mmoja ambaye anakaa kwenye akili za watu, yani anajua kuwadanganya watu. Hata kama ulikuwa umejipanga kiasi gani umfanyie jambo lolote baya, Ma Kongqun ataingia kwenye ubongo wako, atakubadilisha fikra zako na utajikuta tu Umeacha kufanya unachotaka kufanya. Basi alifanyiwa mazishi ya heshima na binti alitangulia mbele, yuko katikati mtoto wake. Siku ile alipewa mazishi ya heshima sana. Kama unavyoweza kuona, watu wake wote ambao walikuwa wanatumika katika uongozi wake au chini yake, basi wote walienda katika hayo mazishi. Nakumbusha jamani, nina YouTube channel nyingine ambayo inaitwa Ya Lukindo. Hii ni channel maalum ambayo huwa inafanya kazi moja tu. Huwa inafanya kazi zinazohusu kufanya movie recap. Movie recap maana yake sinema basi inapata kusemewa, unaisemea sinema, yani unaizungumzia sinema kwa kuielezea, yani nakuwa mimi ndo nakusimulia. Usikii sauti ya movie, lakini mimi nakuwa nakusimulia mwanzo hadi mwisho ile sinema ikoje, story iko vipi. Umeona bana? Haya, angalia. Hua Bai yuko pale anafurahi kweli kujua kwamba Ma Kongqun kafariki. Akaanza kujiuliza.
Ma Kongqun死了，
Sasa anamtafuta mwanae, anamwambia naona kwanza no amemuongelea mume wake Baiti, Ma Kongqun ashakufa.
马 空群他
Sasa hiki ndo kitu ambacho alikuwa anakitamani kitokee maisha yake yote. Leo sasa kimetokea. Anashuhudia mazishi ya Ma Kongqun.
等了20，
Anasema nilikuwa nasubiri miaka 20 ifike, yani ifike siku kama hii.
你终于这 对
Hatimaye sasa apumzike kwa amani. Na mimi sasa mpenzi wangu nitatabasamu.
我要大笑一场，
Anasema hatimaye sasa na mimi nitapata angalau kicheko.
笑一场。
Basi yuko juu pale anafurahia kweli kweli. Kwa hiyo basi mtazamaji, ndio hivyo filamu ya I mean, YouTube channel yangu ya Lukindo inafanya movie recap na nimekuwekea sinema moja mpya hiyo ambayo inahusu mtoto mdogo inaitwa Ese. Story ya Ese inasisimua kweli kweli kweli. Mama yake alikuwa anaishi mazingira magumu Ese, na akaenda katika sehemu ya Danguro, mahali ambapo kuna madam mmoja anachukua mabinti ambao wanaishi katika mazingira magumu na kisha anawauza katika Danguro.
怎么伤心？
Kwa hiyo ilibidi Ese na mama yake wakaishi hapo kwa sababu ya umaskini wao.
江湖上
Itazame, nenda kwenye ya Lukindo YouTube, tafuta, andika hivyo alafu utaiona hiyo recap. Bonge la recap. Ukifika kule weka comment yako.
和天宇的儿子
Akamwambia basi na wewe pia ni mtoto wa Baiti, si ndio? Akasema yeye Ye Kai na mimi ni kama mtu na kaka yake.
多了，
Nimesikia mengi kuhusiana na mama yako kwamba alikuwa anampenda sana Baiti.
知道宇也是用情极深，可命运多舛，
Sasa anasema inaonekana ya kwamba ilibidi tupite katika haya ili kufika hapa tulikofika.
强求底
Unaona bana, inapofika wakati wa kufanya kile tunachotakiwa kufanya tunafanya.
我报应有几？
Anasema katika hii dunia basi kwa kawaida kila mtu ana karma yake. Mimi mama yangu alipitia ya kupitia na basi ikawa ndio hivyo katika maisha yake, ameishia alikoishia. Mama yuko pale anasema, lakini sio tu mama yako ambaye hana furaha.
只是
Sio mama yako pekee.
今天的景象，
Mimi nimekuwa nikitamani hili litokee miaka 20.
梦里看见
Kwa miaka 20 nimekuwa nikitamani hili litokee.
空群死，
Mpaka nilipoweza kumuona Ma Kongqun anakufa, basi nilikuwa siwezi hata kutulia au kupumzika.
你不痛，觉得
Moyo wangu ulikuwa unajisikia kama vile uko utupu kabisa.
想来
Anasema basi
天宇无论如何也不可能死而。
ningetamani hata mume wangu leo afufuke
我这些年
aone miaka yote hiyo nilikuwa nikifanya nini.
是 什么呢？
Lakini hata ikiwa ni hivyo, basi inamaanisha nini? Moyo wake sasa bibia umetulia. Akamwambia sasa Auntie Hua,
这意义就在
nafikiri sasa ni wakati wako kuaga wakati uliopita na kukubaliana na mazingira au majibu au basi matokeo.
继续的。
Anasema zipo kumbukumbu njema katika maisha yangu ambazo siwezi kuzisahau kati yangu mimi na mume wangu.
在一起的日子，了他的
Anamuita mume wake Tianyu, jina lingine Bai Ti.
就够了。
Anasema sasa niliyopitia yametosha.
之后的20
Kwa miaka yote 20 hii nimejionea vya kujionea.
的仇恨，
Moyo wangu umekaa na uchungu muda mrefu. Kafikia kipindi mpaka nikawa siwezi kufanya chochote. Nikateseka sana, nimeteseka sana.
红雪。
Mimi pamoja na Hongxue. Basi kijana Lu huyo hapo, Lu Yoshi akanyamaza. Alikuwa anamtazama mama muda mrefu, kawa anamsikiliza, ameshajua mama anawaza nini. Lakini ndio hivyo, Ma Kongqun kama hivyo walienda kumzika na walimfanyizia pia mizinga 21 kama vile kamanda wa jeshi general aliagwa kwa heshima kubwa sana.
Binti muda wote alikuwa yuko macho, akasema baba,
求您在天之灵一定
haya utambariki mwanao ukiwa huko mbinguni, na mimi nitahakikisha nalipa kisasi kuhusiana na kifo chako, nitahakikisha namuua Fu Hongxue.
认了他。
Kwa hiyo binti naye ana kisasi chake, anataka kuja kummaliza Fu Hongxue.